Sana. Mjadala wa leo unajikita Mashariki ya Kati. Hii ni baada ya jeshi la Israel hii leo kusema kwamba mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir ameidhinisha kile kinachotajwa kama dhana kuu ya mpango wa mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Imetangaza pia kuwa itazindua mashambulizi mapya na kuchukua tena udhibiti wa jiji la Gaza ambalo walishikilia mwanzoni mwa vita mnamo Oktoba mwaka 2023 kabla ya kujiondoa. Kujadili athari na mwelekeo wa mgogoro huu unaoendelea kufukuta, kwenye laini ya simu niko na chambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Saleh akiwa kule Ufaransa pamoja na Ibrahim Rahbi akiwa jijini Dar es Salaam. Sijui munanisikia? Karibuni katika mjadala wa leo.
Asante, asante.
Karibu.
Shukran sana.
Sasa kwanza kabisa nianze na wewe Mohamed Saleh. Kumekuwa na miito na juhudi mbalimbali kutoka jumuiya ya kimataifa kuirai Israel kusitisha mpango wa kuchukua udhibiti kimabavu mji wa Gaza, lakini leo Israel imeonyesha ubabe na kuamua kuziba masikio. Je, labda hatua hii mpya ya Israel inaashiria nini katika mwelekeo wa vita vya Gaza?
Hii si mara ya kwanza kusema kweli, kwa sababu huko nyuma walisema hivyo hivyo kwamba wataingia Rafa na dunia ikapiga kelele, lakini hawakuweza kuwazuia na waliingia. Kwa hivyo huku Gaza mimi nafikiri pia wataingia, madhali wameshaamua kufanya hivyo, kwa sababu kwanza hakuna mtu wa kuweza kuwazuia isipokuwa Donald Trump peke yake ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Na kwa muda wote ambao Trump atakuwa anamuunga mkono Netanyahu, sidhani kama kuna njia ya kuweza kumzuia. Na pia tukumbuke kwamba Netanyahu anakumbana na kesi ndani ya Israel na pia amehukumiwa na mahakama ya kimataifa. Kwa hivyo kwake yeye hawezi kuzuia vita kwa muda wote ule ambao atakuwa ana wasiwasi wa kuweza, ikiwa atazuia vita, kujikuta korokoroni. Kwa hivyo tutaona tu kila mara atatafuta njia ya kuviendeleza hivi vita mpaka lini hatujui.
Bwana Rahbi, umemsikia hapo Mohamed Saleh akizungumzia namna gani ama Trump peke yake ndio ataweza labda kuweza kuvisimamisha vita hivi, lakini Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wikendi iliyopita lilifanya kikao cha dharura kujadili namna gani labda ya kuirai Israel kuweza kusitisha azma yake ya kuichukua kimabavu Gaza. Lakini hatua hii labda inaathiri vipi nafasi ya Israel katika jukwaa la kimataifa na sio tu katika Baraza la Usalama, lakini mbele ya mashirika ya haki za binadamu na Umoja wa Mataifa?
Ukitazama muundo ulivyo wa Israeli na majukwaa ya kimataifa, nadhani wa Israeli jukwaa pekee la kimataifa wao wanaoliona ni Washington, ni Marekani, sio jukwaa lingine lolote. Tafsiri ya sisi wengine tunaona jukwaa la kimataifa kama Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine ambayo huwa yanaainisha na kutoa mapendekezo, sababu, kushutumu, hivyo vinaenda kule. Lakini kwa Israeli hivi vyote viko kwenye mikono yao, kwa sababu yeye yuko kwenye mgongo wa Marekani ambao anaamini kuwa Marekani atamlinda kwa nguvu zote, na ndio maana unaona hata Umoja wa Mataifa wenyewe wanafahamu ugumu wa kupambana na hili swala. Hata kwenye azimio, kwenye mkutano wa mwisho waliokutana walikwepa kuweka azimio. Hawakuweka azimio sio kwa bahati mbaya, waliacha kuweka kwa sababu walifahamu kabisa mwisho wa azimio lazima tupige kura. Na unafahamu katika miezi 22 iliyopita Marekani imetumia turufu 5 kuilinda Israeli. Kwa hiyo hata kama wangeweka azimio, Marekani angeweka turufu yake, na maanake kuwa wasingetoka na tamko lolote dhidi ya Israeli. Sasa Israeli inafahamu sauti na kelele za washirika au mivumo ya washirika inapoanza mpaka inapoishia. Ndio maana wanajua nini wanakifanya, kwa sababu huyu na kelele zake hawezi akavuka mstari fulani. Ndio maana wanafanya wanavyojisikia, kwa sababu wanaamini walishavuka, wako mbele zaidi ya wale wote wanaopiga kelele.
Wengi kimataifa wanatafsiri kwamba kweli Israel, jumuiya ya kimataifa ama Marekani imekuwa ikipiga jeki katika vita hivi, lakini pia wikendi hii iliyopita Netanyahu alitoa kauli akisema kwamba ima ameungwa mkono ama hataungwa mkono, yeye hatarajii ushirikiano kutoka popote katika uamuzi wake wa kuichukua Gaza. Unadhani peke yake Netanyahu ama Israel Pekee inaweza kusimama peke yake na kuhakikisha kwamba inakamilisha hii azma inayotaka kufanya katika ukanda wa Gaza?
Mimi
Sio rahisi kwa Israeli kutimiza.
Naam, Mohamed Saleh.
Mimi sidhani kama Israeli inaweza kutimiza peke yake. Ikiwa kwa mfano Marekani itaamua kuzuia kumpa silaha, hatoweza kufanya, hatokuwa na meno ya kuweza kufanya hayo anayoyafanya. Lakini pia watu ambao tuseme wanaweza pia kumtia shinikizo kubwa ni ndani ya Israeli, ambapo tayari kuna sauti zimeanza kujitokeza kupinga ni bwana Netanyahu, lakini bado sauti zao hazijakuwa kubwa kiasi cha kuweza kubadilisha upepo na kumzuia kufanya anayotaka kuyafanya.
Rahbi, unasikia sauti za ndani na kuwemo familia za mateka wa Israel ambao wako Gaza wameelezea hofu yao kuhusu usalama wa wapendwa wao. Je, labda serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inaweza kuzingatia maslahi na sauti za ndani kabla ya kufanya uamuzi huu moja kwa moja kule nyanjani?
Bila shaka serikali hii ya Netanyahu toka kuingia kwake madarakani ilikuwa na mizozo mikali kabisa na Israeli. Miezi 11 kabla ya kuingia kwenye vita ya Gaza, tayari ilikuwa na mtifuano mkali kwa kubadilisha sheria za mahakama, ambapo sheria zilikuwa zimelazimishwa zibadilishwe ili kuondoa nguvu ya mahakama na wanasiasa wawe wanaweza kuamua. Unafahamu Israeli ni nchi ambayo haina katiba. Sasa mtifuano uliokuwepo wakati huo ulikuwa ni mkubwa sana, lakini serikali hii ya right wing ambayo imeweka dhamira yake haikuweza kusikiliza sauti yoyote na ilifikia hadi kubadili kabla ya mahakama kukata rufaa na kurejesha sheria zake. Lakini hii serikali ya mrengo wa kulia itazame, tangu ilivyoanza vita imekuwa ikipambana na kila aliyejaribu kutaka kuipunguza nguvu kutimiza malengo yao ya kuchukua ardhi au ya kuchukua maeneo ya Gaza au kukalia zaidi. Angalia aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant, ambaye alikuwa mpinzani wa vita, mwisho walimfuta kazi. Aliyekuwa mkuu wa majeshi wakati huo Herzi Halevi walimfuta kazi. Aliyekuwa mkuu wa Shin Bet Ronen Bar naye alifutwa kazi. Na hata majuzi mkuu mwanasheria mkuu wa Israel Miara naye amepigiwa kura na baraza la mawaziri kuwa wamfute kazi. Hawa wote ni wapinzani dhidi ya vita. Kwa hiyo wanapigana vita nje na ndani. Kwa nje wanalindwa na Marekani kwa nguvu zote kwenye mijadala ya kisiasa, mijadala ya kidiplomasia, mijadala ya kisheria. Marekani yuko nje, lakini kwa ndani wanahakikisha wanapambana wenyewe kuhakikisha hakuna mpinzani mpaka pale wanapoenda kutimiza malengo yao.
Naam, tumepokea maswali pia kutoka kwa wasikilizaji wetu na mwenzangu Tatu Karema ambaye yuko upande wa pili wa studio amekuwa akifuatilia. Labda pengine kuna maswali ama maoni yoyote ambayo yamewasilishwa kwa wachambuzi wetu wa kimataifa.
Naam, Saumu, hapa kuna baadhi ya maoni. Mkunga Hamisi anasema kwani Umoja wa Mataifa na mahakama zake zina kazi gani? Kama hii migogoro inashindwa kutatuliwa, na maana yake kuna maslahi yoyote kwa mataifa makubwa au vipi? Mimi siamini kama kuna cha kushindikana kwa kuweka makubaliano mambo yakaisha. Tumeshachoka kusikiza vita hivi.
Naam.
Sauti ya Pesa anasema haitakuwa rahisi, maana Israel kwa sasa imepoteza mwelekeo baada ya nchi ambazo zilikuwa zikiunga mkono kuamua kujiweka kando, hivyo itakuwa vigumu kwa Israel kuimiliki ama kumiliki ukanda wa Gaza.
Naam, Tatu, tuyaangalie hapo pengine zaidi. Nirudi kwenu, labda nirudi kwako Ibrahim, kwa mtazamo wa kisiasa na kijeshi, ni changamoto gani labda Israel inaweza kukumbana nazo katika kuchukua tena udhibiti katika mji wa Gaza, sasa ikizingatiwa kwamba hali ya kibinadamu na upinzani wa Hamas, kwa sababu sio tu ndani, lakini pia kundi ambalo imekuwa ikipingana nalo kwa muda mrefu, Hamas.
Ukirudi kwenye suala hilo la changamoto, unaweza ukaenda kumsikiliza vizuri mkuu wa majeshi ya Israel wa sasa Eyal Zamir wakati wa mabishano yake na wanasiasa wa ndani wa Israel, hata katika mkutano ambao ulikuwa uliidhinisha kuikalia Gaza, nadhani kulikuwa kuna upinzani mkali sana kutoka kwa maafisa wa kijeshi ambao walitoa raia wakasema hakuna njia yoyote inayoeleza tutaingiaje, tutakaaje, tutatawala vipi, kwa sababu mkuu wa majeshi alichokuwa anashutumu kuwa vipi tunaweza kuwadhibiti watu milioni 2, vipi tunaweza kwenda kukabiliana na watu wenye njaa kali, na vipi tunaweza tukawahudumia hawa watu katika eneo dogo.
Lakini vipi tunaweza tukapambana kwenda kuwatoa mateka wetu ambao tuna uhakika wapo chini kabisa kule kwenye mahandaki ambako kuna askari, ambako kuna wapiganaji wa Hamas wenye silaha, vipi tutaweza kuwachukua? Maanake tunahatarisha vyote kwa pamoja, kuwa tutahatarisha mateka, tunahatarisha raia wa kawaida. Lakini kingine, Eyal Zamir akasema kuwa vikosi vyetu vimechoka kwa vita ya muda mrefu, kwa sababu kwa mpango wa jeshi tayari katika mgogoro uliotokea Syria hivi mwezi uliopita, kikosi kimoja cha 98 Golani kiliondolewa Gaza ikahamishwa. Manake ukimsikiliza Eyal Zamir anasema tuna mpango wa kupunguza wanajeshi kutoka Gaza, lakini sasa mpango wa kisiasa kuwa tunarudi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona athari yake inaweza ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu askari wa Israeli wamechoka na vita.
Mohamed Saleh, ukizingatia nafasi ilivyo sasa hivi, vita vinaendelea kufukuta, hatua mpya zinaendelea kutangazwa. Je, labda kuna nafasi ya suluhu ya kidiplomasia katika hali hii?
Bila shaka yoyote suluhu ya kidiplomasia ndo iliyobaki kupatikana, lakini sasa nani atasimamia hilo? Mtu ambaye ana nguvu ya kuweza kusimamia ni huyo huyo bwana Trump.
Lakini Trump mpaka sasa amekuwa akijaribu, lakini katikati hapa na ushirikiano wake na kutumia kura ya turufu haijawezekana. Labda nini kinaweza kumshawishi Trump afikie hatua hiyo na amue kwamba kweli vita vinaweza kukamilika?
Mimi sidhani kama Trump ametumia turufu yake kusema kweli. Amekuwa anababaisha tu, anaudanganya ulimwengu, lakini siku ambayo ataamua hasa kutumia turufu yake basi mgogoro utamalizika na suluhu itapatikana. Hivi karibuni nilikuwa nikimsikia mwandishi mmoja wa habari hapa alikuwa anazungumza kwenye channel ya 24 France 24. Alikuwa anasema kwamba kule Gaza kila baada ya masaa 48 kuna askari mmoja wa Israeli anauawa. Sasa hivi wakiamua kuchukua eneo lote la Gaza itakuwa ni kama hali ambayo ilikuweko huko nyuma Afghanistan. Kwa sababu watakuwa wamelidhibiti, lakini hatuweza kulikalia kwa sababu watakuwa wanapoteza askari wao mmoja mmoja, kama alivyosema hivi karibuni mkuu wa majeshi ya Israel. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo watakumbana nayo, na sidhani kama vile alivyosema Bwana Netanyahu kwamba wataichukua lakini hawatoitawala. Watatafuta kikundi fulani kiweze kuendesha hilo, sidhani kama litawezekana.
Naam, asanteni sana Mohamed Saleh na Ibrahim Rahbi ukiwa jijini Dar es Salaam na Saleh ukiwa Ufaransa Paris. Ni washukuru sana kwa kuweza kushiriki mjadala huu. Asante sana, niwatakie wakati mwema.